Vikosi vya ulinzi na usalama vikisaidiwa na baadhi ya wahandisi wanaosimamia matengenezo makubwa ya jumba la kihistoria la Beit El Ajaib vimefanikiwa kuwaokoa wajenzi wanne wa jengo hilo waliofukiwa na kifusi kufuatia kuporomoka kwa jengo hilo majira ya mchana wa sala ya Ijumaa. Zoezi hilo linaloendeshwa likiwa na vifaa vyote vya uokozi linaendelea kufanyika muda wote ili kuhakikisha kwamba kifusi hicho kilichoporomoka kinaondoshwa na hakuna mwananchi aliyebakia katika eneo hilo. Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah akiambatana na mawaziri pamoja na viongozi wengine wa mikoa na wilaya ni miongoni mwa wananchi walioshuhudia zoezi hilo. Naibu Kamishna wa Kikosi cha Zimamoto na Uokozi Zanzibar Kamanda Gora Haji Gora alimweleza makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar kwamba uokoaji wao ulilazimika kuwa na hadhari kubwa kutokana na mazingira halisi ya mporomoko wa kifusi cha jumba hilo. Kamanda Gora alisema ingawa operesheni ya kuondoa kifusi hicho itaendelea kwa muda wote, hadi sasa wamefanikiwa kuwapata wajenzi wanne katika kundi la wajenzi watano ambapo mmoja alifanikiwa kuwahi kutoka katika dhama hiyo. Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah na viongozi wenzake walifika hospitali kuu ya Mnazi Mmoja kuwakagua majeruhi wa ajali hiyo ambao wanaendelea kupata huduma za matibabu baada ya kufikwa na mtihani huo, na pia alipata fursa ya kuwakagua wagonjwa wengine.
Pole basi. Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi inshallah. Pone haraka.
Kaimu mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya Mnazi Mmoja Dr. Marijani Msafiri alimweleza makamu wa pili wa rais wa Zanzibar kwamba majeruhi hao wanaendelea na matibabu pamoja na uchunguzi zaidi wa kiafya endapo wamepata athari yoyote katika miili yao. Dr. Marijani alisema wagonjwa wawili kati ya wanne wamelazimika kufanyiwa uchunguzi zaidi katika chumba cha upasuaji baada ya kupata athari za miguu kutokana na kuangukiwa na kifusi cha jengo hilo. Mheshimiwa Hemed Suleiman aliwapa pole wajenzi hao na kuwataka kuwa na moyo wa subra kutokana na mtihani uliowakumba, na serikali kupitia Wizara ya Afya itahakikisha kwamba wanaendelea kupata huduma zote hadi wataalamu wa afya watakapothibitisha kurejea katika hali yao ya kawaida. Jumba la Ajabu ambalo ni kielelezo cha utamaduni na historia ya Zanzibar kwa karne kadhaa sasa linaendelea kufanyiwa matengenezo makubwa chini ya ufadhili wa serikali ya Oman. Matengenezo ya jengo hilo yanakwenda sambamba na kuzingatia vigezo vya uhifadhi wa mji mkongwe wa Zanzibar ambao umo ndani ya hifadhi ya urithi wa kimataifa chini ya usimamizi wa shirika la Umoja wa Mataifa Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO. Nikiripoti mimi ni Othman Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.